People power. People power. Ndugu zangu, sisi ni kamati tendaji ya Chadema wilaya ya Longido, jimbo la Longido. Tumekuja, tuko mbele yenu kulalamika kwa ajili ya mambo yaliyoendelea leo kwenye uchaguzi. Leo tulikuwa tuwe na uchaguzi lakini umeshindikana kufanyika kwa sababu ya kuvurugwa na mwenyekiti wa mkoa pamoja na Joku. Tunaenda kwenye uchaguzi, watu wana nafasi zao, wameshaweka watu na wameshawapia watashinda. Sasa hatujui ni uchaguzi wa aina gani, lakini tangu mwanzo zoezi limekuwa likifanyika kwa siri sana. Kamati tendaji hatujui chochote, viongozi tunafichwa chochote. Joku anatoka hapa anaenda kwenye kata, anasaidiwa na viongozi wa CCM. Hivi kiongozi wa CCM anatupenda kiasi gani kuliko kiongozi wa Chadema kiasi cha kukupa watu wakuja kutupigia sisi kura? Hilo ni jambo ambalo haliwezekani. Lakini wao wanachoangalia, kwa sababu Mungure anagombea nafasi ya mkoa, anataka kwenye nafasi za wilaya awekwe kiongozi yoyote yule, hata kama hata akisaidia chama, lakini aende akampigie kura. Wanachoangalia yeye, anaangalia tu nafasi yake ya kugombea. Hili jambo sio nzuri. Tumeona Joku mwenyewe anadiriki kutuambia kwamba aliyewasaidia au aliyempeleka kwenda Kamwanga kwenda kutafuta wanachama ni mtu ambaye ni kiongozi wa CCM. Tunamjua kwa jina na anamtaja hadharani. Huyo mtu hajarudi Chadema na hata leo hakuwepo. Wale wa viongozi walioenda kuwachagua kule, ukiwapigia simu wanakwambia mimi sio Chadema, mimi ni CCM. Hivi kama mtu anajiita yeye ni CCM, mpaka leo hajaweza kuhudhuria kwenye kikao, kama kweli walikuwa watu wazuri, si wangehudhuria kwenye kikao? Kwa hiyo tunalalamika. Na huu uchaguzi sio kwamba umevurugwa na wilaya, umevurugwa na Joku pamoja na mwenyekiti Mungure. Tunataka demokrasia, watu wachague kwa hiari yao, ndivyo tunavyohubiri. Sasa leo hii tunakuja kwenye uchaguzi, watu wameshaandaa watu wao, wanadiriki kutoa kauli mbaya kwamba anayetaka uchaguzi akae hapa, asiyetaka uchaguzi mlango uko wazi. Hayo sio maneno ya kutuambia. Sisi ni viongozi, anapaswa kutupa heshima ya viongozi, hata kama leo anaona kwamba hatufai. Tunataka katiba izingatiwe ya chama na viongozi wawe wa kwanza kuheshimu katiba. Leo hii kuna mtu ambaye sio mwanachama, sio kiongozi wa chama wala hana nafasi yoyote kwenye chama, lakini ndo anataka kuingia kwenye nafasi kwa sababu yeye ndiye anapanga kila kitu kwamba nani awe mwenyekiti, nani awe katibu, yeye ndio anasikilizwa. Sasa sisi tunafanya nini? Leo hii uchaguzi, leo tulikubaliana, message inasema uchaguzi ni saa 4. Watu wamefika saa 4 mpaka imefika saa 8 wajumbe wameondoka, alafu ndio Joku anakuja sasa kwenye gari ya wagombea, yani akiwa na wagombea, yani wajumbe wameshaondoka, anataja kata haina hata mjumbe mmoja. Wajumbe walikuwepo tangu saa 2 asubuhi mpaka saa 8 saa 9 wanaondoka, alafu ndio uchaguzi unaanza. Je, hiyo ni sawa? Alafu sisi tukilalamika anaona kama tuko tunalalamika kitu ambacho hakipo. Sio kwamba hizi ni mbinu alizifanya kwamba wachelewe kuja ukumbini ili wajumbe waondoke, waje wamekuja wamepakizana kwenye gari, alafu sasa ndio wanataka tufanye uchaguzi. Lakini kauli zao pia zikiwa mbaya. Na amekuja pale watu wengine ni watu wa CCM, au mtu hajui hata kusema people's power, anasema mtu anaambiwa people's power, anasema people, anasema Chadema oye. Sasa huyu ni mtu wa aina gani? Haya ni mambo ambayo tumeyaona pale ukumbini. Mambo yaliyoendelea sio mazuri na sisi tunayakemea. Sisi ni wanachadema, tutabaki kuwa Chadema hata tusipokuwa viongozi, lakini kwanza Chadema mbele, uongozi mbele, uongozi nyuma. Tusitangulize kwamba tunataka nafasi fulani ndio maana tuje tuvuruge chama. Hapana, tunakataa na tutazidi kukataa, tutazidi kuwa wanachama, tutaheshimu chama. People
power. Yes.
Hamna kufanyika uchaguzi hapo. Maji yale kule. Maji yale pale.
Unatukuta sisi tunaheshimu sheria. Unakuja na sheria, unakuja ukanyaga sheria. Ndio unatuambia kwamba sisi ni wababe. Wakati umetukuta tunaheshimu sheria, wewe mwenyewe uliokuja na sheria unaikanyaga.
Haya, hiyo sheria iliyokanyaga mojawapo ni ipi? Inaitwaje hiyo? Hiyo sheria ni ipi?
Nasema hivi,
Hamna uchaguzi kufanyika.
Amekuja kutuvuruga.
Na hatuhami.
Hatuhami chama, tutabaki kuwa Chadema.
Kabisa. Mtu anakuja na wagombea wake mfukoni.
CCM hatunyanyasi. Bado yeye tena hatunyanyasi.
Bado haja hapa atusumbue.
Hatukubali.
Yaani hatujafanya uchaguzi anatangaza matokeo. Shie. Hiyo kitu hamna.
Wachague.
Wakapitishe tu watu waliowateua.